Hizo ziko sawa, sababu inafaa ikuwe hivyo. Ukiendelea kuongea sana watu wanachoka akili, na nimefurahia sababu ile wakati ya kusifu unaona vile watu wanachangamka, si ndio? Kuna mtu alikuwa amelala, sasa anaona haezi endelea. Mimi nakuja, nilikuwa nimeambiwa nikuje nielezee kuhusu madawa, na sababu ilikuwa imeguziwa, nitapeana ushuhuda. Kama hizo topics utawatumia muende msome because iko self explanatory, si vitu gumu, mtaenda mfuatilie mkiwekwa kwa mtandao. Sijui kama nyinyi wazazi mnajua wamesia wanatumia madawa. Wazazi mnajua hivyo? Mko na hiyo habari? Hamna. Sasa ile imefanyika ni kwamba endelea kuwekea, waendelee na kama wanachukua notes kama hiyo. Sababu kitambo ilikuwa vijana wanaume ndio walikuwa wanajigiza kwa madawa, ni ukweli. Lakini siku hizi mnaona mambo imebadilika, mpaka wasichana wameingia kwa. Na ile kitu ilinishangaza mimi mwenyewe, kuna wasichana wawili walinipigia simu wakaniambia, daktari, nimetafuta namba yako sana na naomba hii kitu ikuwe ni siri, usiambie wazazi wangu na usiambie watu wa kusanyiko, sababu nimekuwa kwa madawa miaka 3. Msichana miaka 3, hiyo ni miaka kidogo eh? Sababu kutumia dawa ni rahisi sana, very easy, but kitu cha maana ni ati unatumia dawa lakini madhara yake ndio baya. Ile kitu tunapigana nayo, addiction inaandikwa aje? Hivyo. Hiyo ndio tunapigana nayo, na hii ndio gumu zaidi. Kama kuna mtu wako hapa na amewahi tumia dawa, anaweza kuelezea sababu tuko na wao, lakini hii step ya addiction ndio imeleta shida. Sasa vile walikuwa wananielezea, hao wasichana hawajuani, hakuna mtu anajua mwingine after kufanya hiyo mazungumzo, hawajuani, lakini ile kitu wako nayo in common ni ati wamefika hii stage, mtu ameshindwa kujitoa kwa madawa. Unaona? Sasa wakati unatumia dawa, si tulielezewa nini sababu zinafanya mtu atumie dawa? Mnazijua? Haraka haraka mnazijua? Eh? Ama mlisahau? Amaje uliwaambia? Ama hakuguza hiyo? Eh? Hebu weke hiyo clip. Usiende huko chini hawezi elewa, hiyo ni mambo mengine ngumu zaidi. Weka hiyo clip hiyo ya kwanza. Dakika 20 zikifika, mwalimu niambie. Sawa. Eh? Eh. Nimesema dakika 20 zikiisha, wewe unisimamishe. Sasa kwanza tutazame hiyo clip, eh? Nyinyi wenyewe mtanielezea ni nini. Anza.
Bas. Sasa ningetaka tu kwa maneno kama mbili tatu mtu mmoja atuelezee nini ameona kwa hiyo picha haraka haraka.
Shalom. Hamjambo katika Mesia. Nimeambiwa nielezee hiyo kwa clip. Sawa. Mimi nimeangalia kwa mtazamo wangu, nimeona hiyo sijui kama ni kuku kama ni nini, lakini naona kama ni kandege hivi. Asa amefika kwa hiyo kitu inakaa majano hivi, akimeza anapata nguvu. Na kwa sababu ilikuwa wakati wa mwanzo mwanzo, unaona mpaka anafika mahali mpaka na paa juu. Lakini vile anaendelea tu, anaenda mwili ikidhoofika mpaka anaishwa na nguvu.
Si ni kama hivyo? Sasa dawa inafanya kazi namna hiyo. Ukioja, unaona mara ya kwanza alikaona hiyo kitu ilikuwa kama kadawa. Akimeza ile dawa ama akitumia ile dawa inaingia kwa mwili. Ina change the system and the working ya mwili. Sasa mwili ikiendelea, sababu ile dawa iko na chemicals, inaanza kuhitaji hiyo dawa tena na tena. Sasa inapeleka mtu wapi? Kwa addiction. Na addiction ni kusema sasa uko ile hali ya lazima utumie hiyo dawa ndio ufanye nini? Uendelee kuishi. Unaona watu wanasema wanaenda kutoa rock asubuhi. Huyo mtu anatetemekanga hivi. Lakini akimeza zile dawa anatumia ama akijidunga anarudi sawa. Lakini the more anaendelea kutumia zile dawa, inaenda inaharibu the major organs like the brain, the heart, the kidneys, the liver, inaharibu. Ikishaharibu, what happens ni ati sasa mwili inakuwa confused that sasa umeibadilisha, inafanya kazi kulingana na zile dawa. Na ikifanya hivyo, sasa wewe unakuwa unaanza mashida za mwili. Sasa to cut the story short, wale wasichana mimi nimeng'ang'ana na wao, tuko mwaka ya pili sasa. Wametumia miaka ngapi? So ile inaniumaga ni ati hatuko nao wasichana hapo, tunaongea kwa simu, kwa video call. Huyo mtu ameweka dawa kila mahali. Ananiambia daktari, ebu ona kama ni bathroom kuna sigara kule. Anajaribu kuzitupa, anaweka bathroom. Kwa bedroom unaona zile vitanda zinakuwa na two box pale mbele. Kumejaa package za dawa. Sasa namwambia leo jaribu hata, anaambia anafuta kama 16 sticks in a day. Sasa namwambia hebu jaribu kama utaweza ureduce utumie kama ngapi? Kama 10. Ananiambia hapana, hata sikuweza. Huyo mtoto ako na shida. Na ni sababu aliingia hiyo stage ya addiction. Mimi sitaki niseme huyo msichana, na sitaki niwaambie, hata mkinikata siwezi waambia wazazi. Hiyo siwezi, hiyo tuliagana sitawaambia, but nitawatuma kwa maombi. Sababu ni watoto wetu. Anaweza kuwa ni brother yako, sister yako, anatumia hizo dawa. Lakini cha muhimu ni aweze kujitoa kwa hii stage. Ni baya sana. Sababu huyo mtu anafaa kwenda rehab saa hii. Lakini anaogopa wazazi. Mtamsema aje? Mtaanza kumuongelelea. Si ni hali ya watu hivyo? Alikuwa mwendawazimu, alipelekwa rehab, vitu kama hizo. Sasa huyo mtu sasa tunaelekea rehab. Lakini sasa pesa ya rehab nayo 200,000 mimi namtolea wapi? Nimpeleke rehab bila wazazi kujua, sababu hakai na wazazi. Nitamtolea wapi? Si unaona ni shida? So vijana vile tumeambiwa. Hiyo story yote watu wote wamekuwa wakifunza hapa, wameelekeza watu kwa uzima. 17:3 haraka haraka Yohana. Sababu tusipoelekea hiyo direction na kuambia tunapotea. Na ndio naambia vijana, kama unaingia kwa hii imani, Ingia ukiwa mzima mzima. Usiingie manusu. Enda ukiwa
Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Yahweh wa pekee, wa kweli, na Yahshua Mesia uliyemtuma.
mzima mzima. Ehe. Ni gani? Ehe. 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 Safi. Kwa hivyo hiyo ndio uzima wa milele. Tumjue nani? Yahweh na Yahshua Mesia. Kwa sababu gani? Wakorintho wa kwanza 8:6 hapo. Sasa watu kama hawataingia kwa hii imani wakiwa wazima wazima, wakiwa wote, kutakuwa na shida. Kwa sababu unaona mtu kama ni kijana haujajitolea kwa hii imani yetu ukiwa yani sema aje? You are not fully committed to this faith. Uko manusu manusu. Unaona kama ni mwana youth, wacha nitumie wana youth sasa. Kama ni mwana youth, ukujagi sabato zote. Si ndio? Kazi ya kusanyiko huwezi fanya, kama ni kupaguza huwezi, kuosha vyombo huwezi, kufagia huko huwezi, hauko kwa kwaya, uongozi nyimbo, upigi gitaa, upigi darama, we uko na faida gani? Huna faida. Na sasa tunataka tuingie kwa hii kusanyiko na kwa hii imani tukiwa wote. Kwa sababu gani? Malizia.
Inasema mstari wa 6, lakini kwetu sisi Yahweh ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, yuko na Mwokozi wetu Yahshua Mesia, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Ehe. Kwetu sisi. Ehe. Ehe. Malizia hapo. Sasa hiyo ukishajua ile kitu imekuleta kwa imani, nakwambia hutatoka. Na mimi nafurahia nikiona wazee wenye vile wanatuelekeza. Unajua hapo awali hakukuwa na nafasi kama hizi, si ndio? Ilikuwa tu ni mwalimu yeye alikuongea tu anaongea. Lakini sasa imefika mahali hata sisi tunapewa nafasi ya kujiongea, si ndio brother Mkuria? Na inakuwa mzuri sababu mtu anatoa kitu ili angetaka kusaidiwa nayo. Kwa hivyo hiyo step tumeelekea inasaidia sana, sababu vijana mahali tumefikia sasa ni tunaenda na mtandao sisi, si ndio? Sasa hii si lazima ati uingie uende kusanyiko ukate fare 300 ufike, si kuna online na unasaidika. Na hiyo yote yote tukawa tumeelezewa. Kwa hivyo tukishajua hiyo yote sasa inatusaidia. Mimi natuma wazee, natuma wazazi, munisaidie kwa maombi, tusaidie hawa wasichana. Sawa? Nimebakisha dakika ngapi? Sirisha? 4. Sasa kuna ingine hapo ilikuwa hii ya mwisho. Sababu ombi yote ya mzazi ni mtoto akizaliwa akue vizuri, alelewe vizuri mpaka aingie kwa uzima. Si ndio mnaombanga wazazi? Na sasa ikikosa kwenda hivyo, si unasikiaga machuku sana. Haya, hebu tuangalie kijana fulani hapo vile alizaliwa mambo ikamharibikia. Kulienda aje? Hiyo ni mzazi baada ya kugundua mtoto wake amekuwa kwa shida. Ndio hiyo sasa amekuwa hospitali. Mtoto alianza hivyo. Si Mkenya, ndio maana unaona hiyo rangi. Kwa hivyo huku Kenya huwezi pata hizo. Nafika wakati anaenda shule, vile tunafanyanga huku pia. Mtoto anaenda shule vizuri, anaanza kukua mkubwa. Ameingia Gen Z sasa. Ako high school ama college ama university. Hiyo ndio maisha. Anaanza tabia gani? Ya madawa. Si unaona hapo ni kama wako students. Wameanza kutumia madawa. Na tuliona zile madawa wanatumia. Kuna zile za kumeza, kujidunga, kuvuta, hizo zote ziko pale. Ona vile wanabadilishana. Na hiyo ndio iko kwa drug addiction. Unaanza tu pole pole, hakuna mtu anaanzaga na dawa mingi.
ఓ యువత, ఓ యువత, ఈ దేశంలో నువ్వే మా భవిత.
Kadogo kadogo. Hata wale wazazi wako hapo, kama ulikuwa unatumia hizi dawa, unaweza tuambia vizuri. Ulianza kidogo kidogo. Unaona maneno? Unasikiaje? Ameshika eh?
Sasa hizo ni impact, eh? Ama madhara. Inakuwa aje sasa? Hiyo ni mzazi. Dawa ni mbaya. Unaona? Unachapa mpaka mzazi, eh? Sababu akili haifanyi vizuri. Mzazi anapata breaking news akisoma kwa TV.
చీ అంటుంటే పాపం, నిన్నే కన్నా ప్రాణం ఏడుస్తోంది చూడు. చేతులారా నిన్ను నువ్వే
Nani anaharibu? Ameanza tabia za kujiduga sasa. Unaona sasa madhara ya madawa za kulevya. Ndio hiyo sasa. Mamake, babake, eh? Daktari anajaribu kuwaelezea vile kimeumana. Finally, ukienda hospitali upate mtu wako amefunikwa hivyo, alifanya nini? Alisonga. So mnataka vifo kama hizo? Tulisomewa tukaambiwa ewe hafurahishwi na vifo zingine kama hizo za kujitakia, unaona? So vijana, tafadhali tafadhali, madawa ni hatari kwa afya zetu. Na kama unatumia madawa, jaribu utafute mtu akushike mkono utoke kwa hii stage. Hii ndio baya. Mtu anaanza vizuri, lakini ikifika hapa na kwa bei inakuwa ni shida. Shida kabisa. Sasa mimi sitafunza kitu kingine. Hiyo ndio nilikuwa nataka nipitishe message ati Wamesia wanatumia madawa. Na nyinyi mmeona vile inafanya. Na mimi niko na ushuhuda, niko na watu na ni Wamesia wasichana, si vijana, ladies. Huyo mtu hata mnaongea anakuambia daktari, kichwa yangu nasikia iko mzito, tafadhali tu. Unaona anachoma mpaka unasikia aibu. Mimi mwenyewe sijaitumia dawa, but vile tu una feel ni kama ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo madawa ni mbaya, inaelekeza mtu kwa kaburi, na kabla ufike kwa kaburi utakuwa umeumia, sababu kama huna kazi si utaendelea tu kuiba, ndio upate pesa ya kununua madawa. Finally mnaenda mnaiba, mnapigwa risasi, wewe unakufa. Kwa hivyo tafadhali vijana wenzangu, msitumie madawa. Awabariki.
Have you ever heard someone joke about being addicted to chocolate?
Bado inafanya.
Unfortunately,
Tunashukuru sana kwa hiyo mafundisho ambaye daktari ametueleza, na ni vizuri kweli ukitega sikio na usiseme yule alikuwa hapa ni Muhindi.
joke.
Shalom. Madhara inaangamiza kila mmoja, kila mtu tu ambaye aliumbwa hivyo. Tumia hizo madawa, tushaona ni wewe ujichagulie, lakini tunakuhimiza kama wazazi uchague the safe side. Asante sana. So naona tunaendelea vizuri.